Wakenya ni lazima tuamuke, tujijue na tujue mwelekeo ile nchi tunataka iende. For the last few months, I have observed a lot of concern kwamba Wakenya tumekuwa watu wa kuahidiwa na leaders, and I can tell for sure Kenyans, we are lacking leadership. It is vacuum. Kuna sababu ni kwamba in every sector there is a leader, and kuna wale wanaitwa leaders who lead the leaders ambao ni define wanatoka kwa Mungu na ambao wale tumeamua watulinde huwa wana consult hawa watu. But in Kenya nimepata nyani ni wale wale wanataka kubadilisha misitu. There has been a lot of recycling, na kama msemaji ama kiongozi wa wanyonge nimeamua kuendeleza Kenya mbele. Tell Kenyans, the poverty in Kenya is designed kwa sababu munashukuriwa wakati munataka kupiga rubber stamp, wanamtafutia 200, 500, wakati munatakiwa kuwa mnawauliza maswali. Mkienda kwa hii mikutano kama nyote mumebebwa kwa hurubaro, kwa kuahidiwa 6,000, nini munatoka naye? Who is your representative there? Ninaona tu wale wanaongea ni wale wamewaita. They don't ask you what is your policy, what you need, ni pesa tu wanawapea. Nimeona wengine hata wakisema tumetolewa Kericho tukiletwa Nairobi na tunapewa 2,000 na ni wasee wako na nyumba. I want Kenyans to change their mindset. Kutoka kupewa wawe sasa they make leaders to be responsible wakiwaweka on their toes. Katika hii petition nimeuliza IEBC chairman aangalie ile tunaita integrity, kwa sababu Wakenya wamekuwa wakisumbuliwa kila wakati. Tunaambiwa tunataka kutengeneza Kenya mpya. Hii Kenya mpya tutatengeneza na akina nani? Wale wameharibu ndio wanaunda serikali mpya, wale wameharibu juzi ndio wanaungana na wao. Na ndio nikaandikia IEBC na nikawaambia wapate mswada kutoka kwa koti tuambiwe ukweli integrity inamaanisha aje.